Waambie watu wako wa finance manager na marketing manager wafanye kazi ya kuitangaza bandari na kazi ya kuangalia gharama. Sawa eh? Maana bandari hii ya Tanga ikifanya vizuri imesaidia sana uchumi wetu Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na lazima ifanye vizuri. Serikali imetoa gharama kubwa, tumezungumzia 400 billions zitatumika hapa za Watanzania. Kwa hiyo haiwezekani bilioni 400 za Watanzania zitumike for nothing. Hiyo kitu hicho hakitawezekana. Lazima output yake ionekane, faida ya zile fedha. Zile fedha kiutaratibu zinatakiwa ziwekwe, ndio hizo zinatumika, lakini tuangalie ile internal rate of return, zinarudije zile fedha, sio kuweka fedha tu. Ndio maana nimemuuliza finance manager hapa, hizi fedha bilioni 400 zimewekwa hapa, zinarejea kwa kipindi gani? Maana isichukuliwe kama ni political tu kwamba zinawekwa fedha Tanga alafu ndo basi. Zile fedha zinatakiwa zirudi, halafu zizalishe faida kwa Watanzania. Lakini pia tuondoshe usumbufu kwa wafanyabiashara, maana kwenye maeneo haya wafanyabiashara lazima tuwe nao karibu sana, sio akiuke utaratibu, lazima tuelewane hapa, maana usije kusema kwamba makamu wa pili kaja hapa kasema wafanyabiashara tuwabebe tu. Hapana, waende kwenye utaratibu, kodi zetu zisikiukwe, lazima walipe kodi, na mimi naamini watalipa kodi kwa sababu utaratibu upo, lakini tuone kwamba ile efficiency ya kazi yao inafanyika.
Awali meli zilikuwa zikifika hapa kubwa haziwezi kuingia kwenye besi, kwenye hizi gati zinaishia karibu kilomita 1 na karibu kilomita 2 kutokea hapa. Kwa hiyo kulikuwa meli nyingine ndogo zinaleta mzigo. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo serikali ikaamua kuboresha, kwanza kuchimba kina cha kuingia entrance channel, kuingia bandarini. Awali kilikuwa kama wastani wa mita 7 mpaka 8. Sasa kimechimbwa mpaka mita 14. Huo mradi umekamilika. Turning basin na entrance channel umekamilika kwa 100%. Tunangoja kwa sababu ilikuwa phase ya kwanza, tunangoja sasa operation equipment zije. Lakini phase ya pili sasa itakuwa ni kuboresha hii gati na kuiongeza. Jumla itakuwa tutakuwa na gati mbili hapa, kwa jumla yake itakuwa na mita 450. Itakuwa imekamilika. Sasa meli kubwa zitakuwa na uwezo wa kufika kwa sababu sasa hata kina cha hapa kitakuwa mita 14. Tunaweza tuka accommodate meli za Panamax. Kwa hiyo hiyo itapunguza gharama ya kuhudumia meli ambayo ilikuwa inafanya.